Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias nikukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu linaloenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho. Na sasa tunamalizia sifa za sadaka ambazo zina kibali na zinakubalika mbele za Mungu. Lakini bado ninazidi kusisitiza, wewe ikiwa ni Mkristo na ukiwa unatoa michango mahali popote ni wewe, lakini haina baraka, haitambuliki na Mungu. Ni kama vile serikalini, watu wa mapato, wewe unafika dukani kwako alafu unawapa, unatoa, unalipa kodi ambayo haitambulikani na serikali. Ndivyo ilivyo. Kwa hata baadaye unapokuja kodi halisi alafu kasema nimekwisha kutoa, huwezi ukatambulika. Ndivyo ilivyo michango. Michango ni mawazo ya wachache na imeingia sio miaka mingi. Uliza wale waliotutangulia katika imani miaka ya 90 kurudi nyuma, huwezi ukasikia vitu michango kwenye yale makanisa. Kwa achana na dini. Dini wao walianza miaka mingi, lakini hayo hayo yaliyoko kwenye dini shetani akayabeba na akaingiza hata kwenye makanisa ambayo yalihubiri, yalishika kweli hapo mwanzo. Kwa hata sasa huo ni mpango mkakati wa kuzimu ili watu wengi wasiende makanisani. Akaamua kuingiza kitu wanaita michango. Kwa hiyo leo ukipita mitaani, ukipita maeneo maeneo, hata mtu tu ukimshirikisha habari anajua, anaogopa mchango. Yaani ndicho ambacho watu wengi wanakililia hicho. Kwa hiyo shetani amefanikisha, akaongeza tamaa kwa watumishi ili waanzishe michango, alafu wanajenga hofu na uchoyo kwa washirika. Kwa mshirika anaogopa kabisa kukabili malango ya majengo ya ibada kwa sababu anaogopa michango na kilio cha kila mahali, kila watu. Lakini kusudi la Mungu halikuwa hivyo. Ndio maana hata yule mwanafunzi waliomuuliza Yohana akasema, toshekeni na mishahara yenu. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu nazidi kuwasihi, tosheka na kile kinachopatikana madhabahuni. Kuweka, kuchangisha michango, aliyekuita ni Mungu. Ukiwa unahitaji, piga goti kwake, halafu yeye awaguse hao watu. Utaona katikati ya sadaka ya hiari ya kawaida Mungu anaweza akatenda muujiza. Lakini unapoanzisha mfuko mwingine pembeni, yani kuna hitaji, sadaka inawekwa pembeni, halafu linawekwa kapu, linawekwa pembeni. Jamani, kuna safari ya mchungaji, kapu linatolewa linawekwa jingine. Jamani, kuna jambo jingine, kapu linawekwa. Mtu wa kawaida aliyekuja na shilingi 20,000 akiwa mtoaji anajikuta anaondoka bila kitu, kiasi kwamba majengo ya ibada sasa yamekuwa ni sehemu ya watu kulia, sehemu ya watu kunyang'anywa fedha zao, sehemu za watu. Na kwa kuwa ni michango, haina baraka, watu hawaoni baraka zozote. Kwa wengi wanasema hata walikuwa wanafanya biashara, wamefika kwenye wokovu, wamefilisika, wanaanza kutukana jina la Yesu wakifikiri hakuna kitu. Kumbe ni kwa sababu wametumia gharama kubwa kwenye michango ambayo Mungu haitambui, haina baraka, na sadaka yenyewe wanatoa kidogo. Kwa sababu mchango, tofauti ya sadaka ya changizo na mchango ni kwamba mchango wenyewe kinawekwa kiasi maalum, kila mmoja atatoa 50,000. Sasa hiyo sio sadaka. Kwa hiyo huyu anaenda kwa sababu majina wameshaambiwa wasiotoa majina yatasomwa, yatawekwa ubaoni, ukutani. Kwa hiyo kila mmoja anajitahidi hata kwenda kukopa anafanya. Kwa hiyo watu wanatoa, lakini sio kiwango cha upendo kwa Mungu wao. Wanatoa ili wasionekane hawajatoa, wanatoa ili waonekane. Kwa hiyo wanatoa kwa kujiumiza, wanatoa kwa baadaye wanaenda wananungunikia, japo kutoa wamefuta jina lisionekane. Mwisho wa siku hakuna baraka, hakuna mwendelezo wote, watu wanatembelea viatu mpaka soli inatoboka na hakuna baraka. Mwisho wa siku watu wanafikiri Mungu amepoteza uaminifu. Lakini sadaka utakuta anatoa 500, akitoa sana 1,000, ila michango hata akisema 30,000 atatoa. Sababu hii sadaka kumekuwa na hiari kidogo, inaonekana hii sadaka ya hiari, hii nyingine kwa kuwa unaandikwa usipotoa itafahamika sijatoa. Kwa hiyo mtu anajilazimisha kwa namna yote, hata kwa machozi. Kwa hiyo sadaka tunayotoa kwa machozi haina baraka, inageuka na kuwa laana, kama tunavyoenda kujifunza katika somo letu leo. Naomba usisite, kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, naitwa Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Naomba nikusihi sana usubscribe, iwe channel ya kujifunza. Ikiwa unapenda kujua habari za ufalme wa mbinguni, unapenda kujua kweli, achana na danadana. Hapa hatudanganye kwamba shika funguo, sio tikisa funguo utakuta gari nyumbani. Hapana.
Tunafundisha kweli, maana linatafutwa kanisa la mwisho, kanisa lenye utukufu. Utukufu wa kanisa ambao unazungumzwa na Yesu Kristo sio kanisa lenye nguvu ya pesa, sio kanisa lenye wasomi, la hasha, bali kanisa ambalo linaenda sawa sawa na neno lake, kanisa lisilo na doa wala mawaa. Ndio maana tunawaambia hata wale walio kwenye makanisa ambayo wamehubiri wokovu kwa miaka mingi, shetani amefanikisha kuingiza vinyago kule, toeni vinyago. Yesu analitafuta kanisa linalofanana na yeye. Kwa hiyo vinyago, mapambo, wanawake kuwa wachungaji, yote ni machukizo, yanatakiwa yaondolewe ili libaki kanisa lisilo na hatia mbele za Bwana, lifanane, lifiti kunyakuliwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo karibu sana katika channel yetu, na leo tunaendelea, tunaangalia sifa ya nne ya sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Sifa ya nne. Sifa ya kwanza tulisema itolewe kwa usiri kati ya mtoaji na Mungu. Kwa hiyo kuandika andika majina sadaka, kuandika majina sio kusudi la Mungu. Wachungaji tulitaka wajue fulani na nani na nani, ndio maana hata viongozi wakapatikana wale wenye mapesa na sio wale wacha Mungu. Makanisa mengi utakuta kuna hivyo vilio. Sifa ya pili tulisoma Mathayo 6 kuanzia mstari wa kwanza. Sifa ya pili tulisema itolewe kwa moyo wa kupenda wa mtoaji, sio kwa machozi. Tulisoma vitabu vingi, tukasoma Kutoka 25, tukasoma Nyakati wa Kwanza 29, tukasoma vitabu vingi vingi pia Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 utasoma pia hapo, lakini kuna vitabu vingi. Fuatilia, subscribe channel yetu, alafu fuatilia masomo yaliyotangulia kuhusiana na sadaka. Basi utajua, utarudia hayo masomo kwa uzuri. Sasa leo turuhusu tuendelee na sifa ya nne. Sifa ya tatu tulisema itolewe na mtu sahihi. Mtu sahihi maana yake ni mtu ambaye ametengeneza mambo yake vizuri. Kwanza amelitii neno la Mungu kama lilivyo, kisha unapotoa sadaka basi inakuwa hazina yako ambayo unaituma kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukutengenezea makao, kwa ajili itakapokuwepo ndipo nawe upate kuwepo. Kwa hiyo hilo ninalolizungumza naomba ulizingatie sana. Unapotoa michango na nini, usije ukafikiri una hazina mbinguni. Hapana, michango inaishia hapa hapa kwa sababu sio kusudi la Mungu. Tofautisha kidogo kati ya michango na sadaka ya changizo. Naomba subscribe, kuna somo tutatofautisha kidogo kati ya michango na sadaka ya changizo ili andiko lisije likamua mtu. Kwa hiyo watu wasije wakaacha kutoa wakasema tumeambiwa, tumesikia kwamba kutoa sadaka ya changizo ni shida. Hapana, kuna tofauti kati ya sadaka ya changizo na michango. Subscribe, alafu nafika wakati wake somo tunapolileta ulipate kwa wakati huo huo ili usiangamie kwa kukosa maarifa. Sasa sifa ya nne ya sadaka yenye kibali inayopokelewa mbele za Mungu na yenye baraka, sifa yake ya nne, itolewe mahali sahihi. Itolewe katika madhabahu ambako Mungu wa kweli yupo. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5, halafu tuwe na muda wa kusaidiana kidogo hapo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Anasema ule mstari wa, nisome mstari wa 3. Nanyi zivunjeni, nisome mstari wa 4. Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mstari wa 5, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na za wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mfurahini katika yote mtakayotia mikono yenu ninyi na watu nyumbani mwenu waliokubarikia Bwana Mungu wako. Sasa hapa anatoa maelekezo. Tumesema Ukristo, wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa hiyo baadhi mambo yale ya msingi ambayo Mungu alipenda kuyaendeleza toka Agano la Kale yamekuwa msingi hata Agano Jipya. Ndio maana Bwana Yesu alisema haji kutangua, kufuta kabisa, hapana, bali amekuja kusahihisha pale ambako palikuwa hapako sawa, yeye amekuja kusahihisha. Lakini Agano Jipya halifuti kabisa yale maelekezo ya Agano la Kale. Kwa hapa tunaelekezwa vizuri. Hawa wenzetu waliambiwa wanapofanya ibada, kama unavyoona labda Waislamu lazima waangalie kibla, waangalie sehemu fulani, lakini ilikuwa ni Agano la Kale. Ukisoma pia hata Yohana ile sura ya 4 utakuta yule mwanamke anaenda kwenye milima fulani, kwa sababu ilikuwa ni desturi wakati ule Mungu alitoa yale maelekezo. Lakini sasa hivi Mungu wetu ni roho, na hata walikuwa ni roho, lakini sasa maarifa ya mwanadamu kumhusu Mungu yameongezeka. Kwa hiyo Mungu anapatikana mahali popote, na kile kizuizi Bwana Yesu alikiondoa. Kwa sasa anasema hata ukiwa nyumbani kwako, ukiangalia upande wote, unaweza ukafanya ibada na Bwana akakubariki. Sasa hapa jambo la msingi la kulizingatia ni hii sentensi, mstari ule wa 5, lakini mahali atakapolichagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, pelekeni sadaka zenu. Sasa hapo jambo la msingi ambalo Mkristo leo unatakiwa kufahamu ni hivi: ikiwa ni kikundi chochote cha Wakristo ambao wanalishika neno la kweli la Mungu, hata kama wanaabudu chini ya mti, hilo ndio kusanyiko, ndio kwa lugha rahisi tunaita kanisa. Kwa hiyo kwenye hiyo madhabahu uso wa Mungu upo hapo, endapo wanaenda sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo kwenye hiyo madhabahu au katika huo umoja, ukitoa sadaka, sadaka yako ina baraka, sadaka yako pia ina kibali. Kinyume chake ni sahihi. Ukijiunga hata kwenye dini kubwa au kwenye umoja wa watu wengi sana, lakini walioenda ambao imani hiyo inafundisha kinyume na hili neno la kweli, na maana hiyo madhabahu ni madhabahu mfu, madhabahu ya kuzimu. Sasa unapotoa sadaka yako kwa madhabahu ya kuzimu, usitarajie baraka, usitarajie kuinuliwa. Japo shetani ni mjanja sana, anaweza akakufanyia sarakasi ukaona baraka za muda au za ubatili, ukaona kwa muda umeinuliwa, lakini baraka zake huwa zinakuwa za muda. Ni kama vile mwanga wa kwenye miziki wanaweka ule mwanga wa kukata, na hiyo ni roho ya Lucifer. Wala hizo taa usiziweke kwenye biashara yako, wala usiweke ndani mwako. Ni nuru ya kuzimu, imewekwa kwa makusudi. Tukifika kwenye somo la muziki kuna ushuhuda pale. Kwa hiyo naomba usubscribe, hilo jambo tutalizungumza wakati ule wa kipengele cha muziki. Mungu akubariki, usikose kusubscribe. Kwa hivyo vitu ni vibaya, hivyo vitu sio vya Mungu. Kwa hiyo ukitoa sadaka yako kwenye madhabahu ambao Mungu wa kweli hayupo, usitarajie baraka. Baraka shetani anaweza kazitoa ni zile za kwa sababu anakopi, anaiga, kwa haziwi endelevu. Kama ule mwanga ulivyo sio endelevu, wenyewe unakatika, yani sekunde hivi. Lakini baraka ya Mungu, Warumi anasema wito wa Mungu hauna majuto. Unaona leo kuna matajiri wengi lakini wanaishi kwa shida, wengine wanalala kwenye ngozi za wanyama, matandiko wanawauzia wengine. Sio baraka za Mungu. Wao walijifunua shetani kwa lugha ya upole, wakajua ni Mungu, wakajua amewabariki Mungu. Hapana, shetani anaweza akamuinua mtu akaonekana tajiri na nini, akajua ni Mungu, kumbe sio Mungu. Hata wanaomba mume, anaomba mke, shetani anaweza akajigeuza malaika akajifanya nakupa majibu kwamba mumeo ni fulani au mke wako fulani ndio awe mke wako. Kwa hiyo usipouliza vizuri, unaweza ukafanyia kazi majibu ambayo ni ufunuo wa Ibilisi. Kwa hiyo shetani ni mjanja sana, anaweza kama alivyodanganya Bwana Yesu, alivyojaribu kumdanganya kwamba mali hizi zote ni zangu nami nitakupa ukiniabudu. Kwa hiyo ni mwongo. Kwa hiyo anaweza akakupa, kama leo watu wanashawishiwa watoe kafara, wamwage damu, wapewe utajiri. Kwa hiyo wanapata utajiri wa muda, lakini mwisho wake ni kulia na kusaga meno. Kwa hiyo shetani hana baraka za kweli, anazo baraka za kitambo tu, tena za ubatili ambazo zitaenda kukuingiza katika mateso na kusaga meno milele. Kwa hiyo shika hekima, Bwana akutangulie. Kwa hiyo ninapozungumza leo hii, ukienda kwa manabii wa uongo, utajuaje manabii wa uongo? Tunaomba usubscribe kwa sababu ni somo linahitaji tena kujifunza kujua manabii wa uongo. Lakini kwa haraka haraka, nabii wa uongo hawa wanaoongoza, wanaohalalisha dhambi madhabahuni. Mtumishi yote hata kwenye jina, kwenye dhehebu lake anapewa jina jingine, haitwi nabii. Nabii hapo imewakilisha huduma na nyingine pia. Huyo ni nabii wa uongo.
Ni nabii wa uongo. Nakwambia leo ushoga ni wakfu, ni nabii wa uongo. Watu wanafikiri nabii wa uongo ni wale tu wa kukanyaga mafuta. La hasha. Wale ambao wanauzia watu mafuta ya mzaituni ambayo chupa ukienda kwenye duka la kawaida anauza shilingi 5,000, yeye anakuuzia 200,000. Naye ni nabii wa uongo. Ni manabii wa uongo. Lakini kuna nabii wa uongo ambaye Biblia inamzungumza kama yuko mmoja, ambao dunia yamkini inamjua kama ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hayo yote unapaswa kujua. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko chini ya madhabahu ya nabii wa uongo anapotoa sadaka asitarajie baraka. Kama baraka za shetani zitakuja kwa kitambo tu, alafu baada ya hapo ni mateso. Wewe utampa, shetani atakupa mali za ubatili, lakini badala yake wewe utampa roho yako. Shetani atakupa mali, atakupa gari, wewe utampa watoto wako, ikiwezekana na familia yako yote. Shetani atakufanya uwe maarufu, uwe msanii mzuri, uwe mchezaji maarufu, lakini wewe utampa nafsi yako. Wengine waliokewa maagano, unaishi miaka yako mitatu, unakuwa maarufu miaka mitatu, baada ya hapo unaenda kugeuzwa kuwa mtumwa. Haina maana. Haina maana. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Naomba watu duniani, hebu tuache tamaa. Unapoinuka na tamaa, basi shetani anapata nafasi ya kukushawishi na kukujaribu bahati, na mwisho wa siku anakupa mali ya ubatili kwa muda uone ni mwema, lakini shetani hawezi kuwa mwema. Muda unapofika anaonesha ukatili wake waziwazi. Kwa hiyo usione wengine wana magari, wanafanya wanachokitaka. Hapana, nenda kafanye kazi halali ili upate utajiri hatua kwa hatua. Kwa hiyo katika jambo la msingi ambalo tunasisitiza, angalia sana madhabahu unakoabudu sana. Ukiona kuna makufuru yoyote, wala usitoe hata sadaka hapo. Uso wa Mungu haupo. Utatoa sadaka kwa shetani, mwisho wa siku badala ya kuambulia baraka utafika kuambulia laana. Mbona nilitoa, nimetoa fungu la 10, ninatoa michango, ninatoa nini? Mwisho wa siku unaona sasa, hali inazidi kuwa ngumu. Si Mungu, hapana. Kuna makosa umefanyiwa, inawezekana ni kweli Mungu wa kweli yupo, lakini unatoa kwa makosa. Mfano unaandika majina, ndio hivi unazitaja sadaka, ndio hivi sadaka za kusifiwa, sadaka ambazo kila kitu tofauti kabisa. Lakini pia una madhabahu ambayo inawezekana hata kuweka hela yako kwenye bahasha vizuri, lakini hiyo madhabahu imehalalisha dhambi. Mungu alishaiondokea, hayupo tena. Kwa hiyo usitarajie Mungu mahali ambako hapatikani atarudi ili akujibu wewe tu maombi yako, la hasha. Ndio maana anasema kwenye Wakorintho wa pili, anasema ondokeni, mjitenge, wala msiguse chochote kilicho kichafu, wala usishirikiane na giza. Kwa hiyo usitoe hata sadaka. Sadaka inakuunganisha na madhabahu ya hapo mahali ulipo, lakini pia inakuunganisha na ule ufalme ambao hiyo madhabahu ya hapo inaungana nayo. Kwa kama ni madhabahu imehalalisha dhambi, ujue ni madhabahu ya kuzimu. Hata kama watu wanavaa mavazi meupe, ujue ni madhabahu za kuzimu. Kwa hiyo unapotoa sadaka, ujue unajiunganisha na watu wa kuzimu. Kama mtu anapochinja wanyama, anapofanya ibada za maeneo mengine wanaita 40, marehemu alifariki, baada ya siku 40 wanafanya sherehe. Pale unapofanya, unafanya ibada za matambiko, unaungana, unatoa ile kafara, ina ule moshi wa matambiko unamuendea shetani alipo kwenye kiti chake cha enzi. Kwa anafurahi. Lakini mrejesho wa shetani sio baraka, ni adhabu. Yaani shetani vyovyote vile, hata ukimtumikia kwa uaminifu kiasi gani, hatua ya mwisho ni kuja kukuchinja. Ndivyo alivyo binadamu. Binadamu ataishi na wanyama, lakini hatua ya mwisho ni kuwachinja. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo uwe na akili mwanadamu, usije ukakosea. Mahali ambako wanalitaja jina la Bwana lakini katika uovu. Kwa mfano, imani yote ambayo imeruhusu sanamu, hata kama umeambiwa ni sanamu ya Yesu, Mungu wa kweli hapo hakai. Sasa utaniambia mbona wanaonekana wamebarikiwa sana? Wamebarikiwa. Mungu ana kanuni nyingi za kumbariki mtu. Amesema ninabariki kazi za mikono ya watu wangu. Kwa hiyo mtu yote anaweza akawa hata amchi Mungu, lakini kwa kuwa ametii hiyo kanuni, ametii hiyo kanuni, anafanya kazi kwa bidii, Mungu anambariki. Ndio maana unaweza kaona leo mataifa fulani, Marekani kwa mfano, Marekani anaongoza leo kwa kufanya kufuru kwenye nchi yake. Hata kwenye dola yao wameweka maneno ya kumtukuza Lucifer. Lakini kwa kuwa anatoa fungu la 10 kwa Myahudi, anamuinua Myahudi, bado ile agano au ahadi ya Mungu kwa uzao wa Ibrahimu inasimama kwake.
Na mtaona sasa hivi kadiri uhusiano na Marekani na Myahudi unavyopungua, ndio umaarufu wa Marekani utashuka taratibu taratibu, ili utimie unabii kwamba Myahudi atabaki peke yake, ili apate kushambuliwa kutoka pande zote na Gogu na Magogu. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna kanuni ukizitii, hata kama hukuijua, kama umeitii, baraka inakujia. Yaani kwa mfano mwanafunzi amefika darasani hakujua kama 7 mara 5 ni 35, lakini akabuni tu. Au hajui kama majibu yale ya kuchagua, hakujua kama jibu sahihi ni A, ila ameweka A, basi msahishaji atamwekea tiki. Ndivyo zilivyo. Na kinyume chake ni sahihi kwamba ukikosea hata kama ulikuwa hujui unawekewa kosa. Ndio maana wale ndugu zetu waliosema mimi sikujua kama kuabudu sanamu ni kosa, sikujua kama hii ni sanamu ya Yesu, hautaingia mbinguni. Hautaingia kwa sababu umenajisika. Kwa hiyo ndivyo tunavyozidi kusisitiza sana wateule. Angachunguza sana madhabahu ulipo unamwabudu Mungu. Hakikisha ni madhabahu au imani ambayo inaenda sawasawa na neno la Mungu. Na kujua hii imani inaendana sawasawa na neno la Mungu, fanya bidii kusoma neno la Mungu wewe mwenyewe. Usisubiri kusomewa. Nilikuwa nawasikiliza watu wa dini, yani mmoja ameuliza swali kwenye vipindi kwenye redio yao, anasoma hiyo andiko lakini tafsiri atakayofika kutafsiri hapo, eish, hatari sana. Hata kijana wa darasa la 7 angetupa tafsiri nzuri, lakini anaenda kupindisha kupindisha kwa sababu anajua akiongea ukweli utakuwa kinyume na kile wanachokiamini wao, yani sio cha Biblia, wao wenyewe wamejitengenezea, bwana, sisi kanisa letu jambo hili tunaliweka hivi. Kwa hata kama andiko liko wazi, itabidi tu atoe maelezo kulingana na kanisa lake. Ndio maana sisi watu wa imani hii tunaamini hiki, sio Biblia inafundisha hiki. Naambia sisi watu wa imani. Kwa hiyo ogopa sana watu wa aina hiyo. Hatuna mbingu ya dhehebu fulani. Mbingu ni moja tu, na kanuni ya kuingia mbingu sheria ni zile zile. Hakuna hawa labda wakinywa bia moja na soda wana mbingu yao, hawa mbingu yao kwamba hawatakiwi hata kuonja bia, la hasha. Mbingu ni moja tu na kanuni ya kuingia ni ile ile. Kwa kama ni mtihani, kama mtihani ulivyo mtihani wa taifa ni moja. Wewe uliosoma tuition center shauri yako, wewe uliosoma shule ya gharama shauri yako, wewe uliosoma wenye leta St. Kayumba shauri yako, lakini mtihani ni mmoja. Sasa wale wako wewe uliosoma shule ambao umefundishwa kinyume na syllabus ambayo unaenda kufanyia mtihani, umepata hasara wewe. Ndivyo alivyo makanisa leo. Kwa hiyo angalia, someni Biblia. Sasa hivi shetani ameleta vitu vingi duniani. Sasa hivi angalia mpira sasa hivi umehamasisha mpaka wazee wengine hawaoni vizuri, lakini anaenda tu akae mbele za watu, ule ushabiki. Sio mambo ya kawaida. Tunaomba subscribe channel, tutakapofika kwenye hilo fungu basi tutajifunza kwa upana wake. Usione haya mambo ni ya kawaida, ni roho zimevuviwa kwenye hayo mambo. Mwanzoni alianza tu vizuri, shetani alipoona watu wengi wanapenda akavuvia hivyo vitu. Ndio maana sasa hivi mpaka watoto wadogo wanavishangilia, wazee ambao hata macho yao hayaoni vizuri, lakini unaona kazee kanang'ang'ana kwenye screen, angalau kaone katamtaja mchezaji. Na wao msifikiri ni umaarufu, wengi hawajaupatia kwa Mungu. Hawachezi tena kwa vipawa walivyoumbiwa na Mungu wao. Naomba usubscribe channel yetu ili tutakapofika wakati huo basi tuweze kujifunza kwa upana wake. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza sana, madhabahu imeruhusu sanamu, achana nayo. Toa sadaka kwa hasara yako. Toa ili tukusifie, uingie kwenye vitabu vya kanisa, ikitokea kuna dharura upate msaada. Lakini ujue kwamba hakuna hazina yoyote uliyojiwekea mbinguni, hamna. Mungu hakweli hakai mahali penye sanamu, hakai. Ndio maana hata wale watu watakao wengi wana dini wanajidanganya hapa duniani. Sasa hivi na hutaki kuamini mafundisho, hutaki kuamini Biblia kwa kuwa umefundishwa uongo na ukauamini uongo. Sasa hivi unakuja ukweli, hautaki kusikiliza kwa kuwa unauamini uongo na ukweli ndio kwako unafikiri ni uongo. Siku ukitoka kwenye mwili ndio utaelewa. Ni mkakati mwingine wa shetani kuutanguliza uongo kwanza, ili kweli itakapofika baadaye watu wawe tayari wameshaelewa uongo na wakajua uongo ndio ukweli. Hiyo ni mkakati mwingine tutaenda kuuzungumza. Lakini kwa sasa nazungumza hicho kitu. Kwa asije mtu akakuteka mateka kwa elimu yake ya bure. Soma neno. Ukiona mahali neno limesema usiabudu sanamu, ni kweli usiabudu sanamu, asikuambie mtu. Sio mbona wakati fulani Mungu alisema Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu aliziona, alijifanya hazioni, lakini leo anaagiza watu wote wapate kutubu. Kwa hiyo wakutwaliwa mateka, endelea kutwaliwa mateka. Wa kuweka pamba masikioni, endelea kuweka pamba masikioni. Lakini kipindi cha neema kimekaribia mwisho sana. Unaona hivi vitisho vya vita, unasikia baraza shirika la chakula linatoa tathmini kwamba vyakula havitoshelezi. Hali ardhi tunayo, wataalam tunao, mbegu bora zinazalishwa. Hizi ni dalili za nyakati za hatari. Ni dalili ya kwamba dhiki kuu iko mlangoni. Madaktari ni wengi sana. Sasa hivi madaktari ni wengi, wengi mno, wengi sana. Lakini angalia, unatokea ugonjwa mpaka wanaitana tuuiteje huu ugonjwa. Walimu ni wengi, lakini angalieni wakulima ni wangapi, lakini chakula hakitoshelezi. Teknolojia tunayo, lakini majanga kila leo, kila uchao majanga yanazidi kuongezeka. Hizi zote Bwana Yesu katika Mathayo sura 24 alisema, mtakapoyaona haya mjue ya kwamba ni saa, ni mwanzo wa utungu, ni dalili kwamba nyakati, majira ya amani yamefika mwisho. Naomba nikusisitize sana, wewe ambaye ni msomi, uko vyuoni, uko kazini, uko wapi. Wasomi wengi tunaendelea kushuhudia watu wasomi wengi ukiwafikia wanabinua midomo, na wale wenye tu pesa kidogo wanabinua midomo, wanaongea maneno yasiyofaa. Siwalani, lakini naonya wale wengine, hata kama utakutana na hii video yamkini umebinulia midomo watumishi wa Mungu, umekuta mtu anahubiri stendi ukambinulia midomo. Sikiliza mpendwa, sasa hivi una afya njema, na binadamu akiwa na afya njema ni jeuri, lakini iko sekunde utajiona wewe ndio uliokuwa mjinga, na utajua kumbe yule alikuwa anatutangazia hukumu, ila hatukujua majira na nyakati. Tulichezea wakati wa neema, tulifikiri kesho kutwa, kesho itakuwa kama juzi na ilivyokuwa jana. Lakini iko saa, iko siku utavuta pumzi ya mwisho. Hiyo kampani ulio nayo sasa haitakusaidia kabisa. Hizo fedha, mali haitakufaa kitu siku ya ghadhabu. Ndivyo ilivyo. Biblia inasema uzima wako hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Uzima wako unatokana na wewe kulicha jina la Bwana. Ungekuwa na hekima ungelijua, ungelitia jina la Bwana sasa. Lakini kwa kuwa imefungwa machoni pako, haujui atakayokukuta kesho. Unakutana na ujumbe wa wokovu, unakutana na watumishi wa Mungu, unawanenea maneno ya jeuri, unasema wasaka pesa, wafanya biashara. Ni vema, ni vizuri kwa hekima yako umehukumu hivyo, lakini iko saa, iko siku. Biblia inasema wanawali wazuri watakimbia nao watazimia kwa kukimbia kutoka upande mmoja wa nchi hata mwingine, wakilitafuta neno la kweli. Hayo majira na nyakati hayako mbali, hayako mbali, kwa kuwa tayari tumekwisha kuona dalili zote, dalili zote. Pinga Kristo tayari anauhamasisha ulimwengu. Msione wale wanyama wanakusanyika kwa yule mnyama mkubwa kwa ajili ya mipango ya namna ya kuisulubu dunia. Dunia haijui, anasa zinaongezeka, starehe zinaongezeka, bia tamu kila mahali. Ndivyo shetani alivyouzuga ulimwengu, ili watu katikati ya sherehe pale watakapojiona kwa kilele cha usalama na amani, apate wote kuwanasa kama vile mtego unavyowanasa. Lakini nakuombea lisikutokee hilo jambo. Usifumbe kinywa kwa ghafla kabla haujatengeneza njia zako. Kama uliwahi kutukana mtumishi wa Mungu ukasema natafuta pesa, wako manabii wako wengi na tunawaonya. Wewe mwinjilisti unahubiri kwenye basi, mwisho wa siku unaleta chombo, haya toeni, nimehubiria. Si kazi yako, unajifanya unaipoteza. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema angalieni msije mkapoteza yale mema mliyosumbukia. Sio kazi yako kudai sadaka. Ikitokea umehubiri, mtu ametoa, amejitoa mwenyewe kwa hiari, hiyo ni baraka, lakini hupaswi kuomba hela. Sio kazi yako, sio kazi yako.
Fanya, timiza wajibu. Paulo anasema mimi nimepewa huduma hii, ole wangu nisipoitimiza. Yaani kule kupewa tu karama huduma na Mungu tayari. Ndio maana katika Biblia hakuna mtu aliyeitwa na Mungu akatabasamu tu na kwenda, la hasha. Kwa sababu anajua kazi ya Mungu sio biashara, haina faida. Musa asingethubutu kumdanganya Mungu kama kazi ya Mungu ingekuwa na faida. Hawa watu wakina Petro akamuuliza Mungu, tutapata nini? Ulisifikiri kwamba walikuwa kwenye maisha mazuri, wasingeuliza hilo swali. Sio kwamba ni umaskini, la hasha. Ninazungumza na wale ambao wamekuwa majasiri kuchangisha changisha, amehubiri kidogo, haya kikapu pale. Kazi ya Mungu inatukanwa. Piga goti, Mungu ataleta hao watu. Lakini naomba niwasihi sana dunia. Dunia, tusinene maneno makubwa ambayo hatujui maana yake. Usitukane watumishi wa Mungu. Majira na nyakati vimefika mwisho. Yamkini hata kama ni nabii wangu, Paulo anasema ikiwa ni kwa uzuri au kwa ubaya, jina la Bwana linatangazwa. Sasa ukiwa chini ya nabii wangu umepotea milele. Lakini huyo naye ameinuliwa, yamkini usikie tu kuna jina linaitwa Yesu ili upate kuliamini na kulifuata. Halafu tafuta wale watakao kulea katika njia ya kweli, ili yeye awe ni mtu wa kuwafikishia wengine ujumbe, lakini mwenye hataingia kwa sababu hajatengeneza njia zake. Ila usinene maneno usielewa maana yake. Kama uelewi, nyamaza. Hasa watu wa dini, wao wanajua dini, kumbe hawafundishwi kweli ya Mungu, wanafundishwa mambo tu, mapokeo tu ya dini, hawajui. Kwa hiyo wanaongea mambo mengi wasiojua maana yake. Tafadhali fumba kinywa chako, usiwe mwepesi wa kuongea. Uliza, usiongee maneno mabaya, utajifungia mlango wa rehema wa mbingu. Ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Tunajifunza, tunaangalia sifa ya nne ya sadaka yenye kibali, yenye majibu mbele za Mungu, sadaka inayolia, inayonena mema kwa ajili yako mbele za Bwana. Tumesema ni sadaka iliyotolewa mahali sahihi, mahali ambapo uso wa Bwana upo. Katika imani sahihi ndipo Bwana anapatikana humo. Kitoa sadaka katika madhabahu ya nabii wa uongo, hao mnasikia kukanyaga mafuta, wanatoza huduma, wanatoza na maombi, ugonjwa wako saratani ya 500,000, wewe 200,000, wale wenye pesa ndio wanapewa viti vya mbele. Soma Biblia. Ukiona imani inatenda kinyume na Biblia, ondoka haraka, wala usitoe hata sadaka, unapoteza hela yako. Afadhali ununue mavazi uvae, unapoteza pesa yako. Karibu tena, tuendelee katika sifa ya tano, lakini nikusii sana subscribe, alafu pia ukiwa hujaelewa kipengele tunaenda pengine kwa haraka, kupitia comments tujifunze kwa pamoja. Andiko linaweza likakuua usipolielewa vizuri, lakini kwa msaada na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na kwa mashauriano tunaweza tukaelewa vizuri na tukaenda vizuri sana. Lakini kusii wewe ambaye unachangishwa changisho kwenye makanisa, wewe unachangisha michango haina baraka, unaweza hata usitoe. Na ukiona mahali mpaka wale waaminifu wanalalamika michango, ujue uso wa Mungu umeondoka. Uso wa Mungu unaondokaje? Pale ambapo watu wanafanya machukizo. Mungu hataki hekalu lake liwe pango la wanyang'anyi, hataki, hataki, hapendezwi. Hawa wanaweza kuwa walianza vizuri watumishi wa Mungu, lakini baadaye shetani anapopanda roho ya tamaa, wanaobadilisha neno, wanafunika neno la Mungu, wanaanza kufanya kulingana na tamaa zao. Uso wa Mungu unawaondokea kama Sauli. Uso wa Mungu ulipowaondokea wale wa nani walipo, Daudi akasema siwezi nikampiga nikamua Masihi, bado alimuita mtumishi wa Mungu. Kwa leo wako watu wengi sana wana jina la kuwa hai, wana jina la watumishi wa Mungu, lakini sio watumishi wa Mungu aliye wa kweli, kwa sababu Mungu walishamwacha siku nyingi kwa kulisaliti neno lake, naye aliwaacha. Kwa hiyo wako tu hapo wanaendeleza tu biashara na mambo mengine. Kwa angalia sana neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linakataa michango, wala haitambui michango. Subscribe ili tutakapofika kipengele cha kutofautisha kati ya sadaka ya changizo na michango tuweze kuliweka hili sawa. Mungu akubariki sana. Naomba usikose kushare kwa watu wengi, lakini iwe ni kwa makusudi ya kujenga, sio kwa makusudi ya kubomoa. Usije ukatuma message au hiyo video kwa lengo la kuhamasisha Wakristo wengine wasitoe sadaka, la hasha. Lengo la kuwasaidia, lengo la kushauriana, Ukiwa haieleweki basi kupitia comments tutasaidia. Lakini pia kwa kuwa tumetumia neno la Mungu, ninaamini ikiwa Roho Mtakatifu yuko katikati yenu atawaelekeza vizuri zaidi ya mimi nilivyoongea, yamkini kwa haraka kwa sababu ya mazingira. Mungu akubariki sana. Usikose kusubscribe. Kama una comments usiogope kucomments. Lakini mahali popote ulipo, ikiwa una ushuhuda unaojenga na unaobariki na ushuhuda wa kweli, basi nikukaribishe sana. Unaweza ukawasiliana nasi, alafu tutaona namna kuweza kupata ushuhuda wako, ili sisi tunavyozidi kujifunza, basi na wewe umtumikie Mungu kwa kupitia ushuhuda wako. Sababu watu wengi wanapoona, wanapojifunza na wanapokutana na shuhuda za kweli zinasaidia kuwarudisha katika mstari. Lakini pia kama hujaona shuhuda ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo, ambaye ameleta ushuhuda unaitwa ushuhuda wa vyumba 351, basi ninakusihi sana ingia katika channel ya mtumishi wa Mungu mtumishi Jacktan na timu yake, Jacktan Msafiri, ambayo inafahamika kwa jina la Promova TV, au pia unaweza ukapata kupitia ushuhuda wa channel ya mtumishi wa Mungu mchungaji Obed Katunzi wa kanisa Lenza Tegeta, au mtumishi wa channel ya Uamsho wa kanisa ambayo yuko chini ya mtumishi wa Mungu Geoffrey Kaputa ambaye yuko kanisa Lenza la Mbinga. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo fuatilia hiyo video, fuatilia mafundisho. Sio wakati wa kuangalia movie, sio wakati wa kujisahau na mipira. Sasa hivi watu wako busy na Simba na Yanga. Watu wengi hawaendi hata kwenye ibada, wanasema wana pikipiki za mikataba, wana kazi za mikataba, lakini saa ya mpira utaona pikipiki nyingi zinapaki nje ya vibanda umiza. Hata kama kuna mechi mbili, subiri kombe la dunia, subiri kombe la Ulaya, mechi mbili tatu ziko kwa pamoja, utaona mtu anaunganisha, hakumbuki kama ana pikipiki ya mkataba. Sio yeye, ni shetani anafanya hizo mbinu. Ukisoma mtumishi Paulo alitufundisha vizuri kwenye Wakorinto sura ile ya 3 ya 4, anasema injili yetu haijasitirika, yani haijafichika, wala sio mafumbo au wala sio haieleweki. Inaeleweka sana, ila imefichika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii anafanyaje? Amepofusha fikra zao, anawazuia au anazuia nuru ya injili inayohubiriwa isije wakakutana nayo. Kwa hiyo shetani anatumia mbinu zozote hata kuwafanya watu wajione wako busy sana, hawana muda wa kusikia mafundisho, hawana muda wa kwenda kwenye ibada. Ehe, ndivyo hivyo mpaka siku wanakufa. Lakini kwenye sherehe, kwenye mambo ambayo shetani anaona hayana madhara kwake, anawaruhusu kirahisi waende. Ndio maana kwenye mipira wanajaa, kwenye mabaa wanajaa, kila mahali kwenye masherehe wanaenda. Mtu yuko tayari kuchangia sherehe hata kama ni yuko kwenye kamati fulani 200,000, halalamiki popote. Lakini kukiwa na jambo tu kwa ibadani, sadaka tu anatoa kwa hiari, lakini ananungunika, ibada zimezidi. Sio yeye, ni kazi yote inafanywa na kuzimu. Ndio maana Mungu ametupa ujumbe wa siku za mwisho ambao una masomo anasema mbinu na mipango mikakati ya kuzimu iko mingi sana, iko mingi. Ili tulihitaji hata kwa siku labda tungekuwa tunaleta mipango kadhaa, lakini Mungu atusaidie taratibu taratibu tunavyozidi kuimarisha kwa maana ya vyombo vya utendaji kazi, ndivyo tutakavyozidi kuzileta hizi kwako. Lakini pia tufuatilia channel yetu, subscribe ili uweze kuzifikia zile ambazo Bwana atatupa kibali kwa wakati kuzifikisha, na usikose, usione aibu kushare kwa ndugu zako, rafiki, watu wa kazini na maeneo mengine, lakini iwe kwa lengo la kujenga, sio kwa lengo la kubomoa. Kwa hata kama ni mchungaji wako, basi mshirikishe kwa upendo. Wengi wamevurugwa kwenye vyuo vya uchungaji, kwa sababu ule dhambi ikihalalishwa na mkitoka mmeaminishwa, basi mnaenda na nyie kulisimamia hilo. Kwa hiyo nenda kwa hekima, muombe, mshauri, halafu mliangalie hilo, mrudi kwenye maandiko. Roho Mtakatifu akiwa katikati yenu, mkiwa katika hali ya amani, atawafundisheni, nanyi naamini kabisa mtafika katika muafaka mlio bora, na kanisa la Bwana litajengwa na kila kitu kitaenda sawa. Kinachotafutwa ni kanisa lenye nguvu ya kiroho, kanisa takatifu lisilo na doa, hila wala mawaa. Kwa hiyo ninazidi kusisitiza michango ni mpango mkakati wa kuzimu ili kuzuia watu wengi wasiende tena kwenye ibada, wasipokee neema ya wokovu. Wengi walikuwa wanakimbia wakutana na michango ilipoanza, wengi wamebaki hapa katikati, hawaendi kwenye dini zao, hawaendi huko kwa sababu shetani ameshakwisha kuwahubiria kwamba huko nako mtachangishwa na msipokuwa navyo mtafuatiliwa mpaka nyumbani. Mzee wa kanisa anafuata nyumba kwa nyumba ya mshirika, Toa hela, tuliagiza, tulishakubaliana gari ya mchungaji, unakwenda kwa watu walioko tayari kufunga nyumba zao kukimbia kwa ajili ya kuogopa michango, na hawaendi sasa ibadani, anaenda anabadili kanisa moja, anarukaruka, kisikia hapo mchango na yeye hana uwezo, anakimbia. Hata wale wenye pesa shetani hapa mioyo migumu anakimbia, lakini haikupaswa kuwa hivyo. Tulitakiwa mahitaji ya makuhani yaendane na kile kinachopatikana madhabahuni. Michango ni sio kusudi la Mungu, wala Mungu haitambui. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Chris Deogratias. Karibu katika channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Tujifunze haya na mengine mengi kadiri siku ile inavyozidi kukaribia. Shalom shalom. Bwana akubariki sana. Ukiwa una maswali, ukiwa una ushuhuda, basi usisite kuwasiliana nasi kupitia comments, nasi tunaamini utakuwa umetumika pamoja nasi kwa ajili ya kumwandalia Bwana Yesu Kristo kanisa. Mungu akubariki. Bwana akuinue, akupe neema ya kuwa hai hata siku ile uweze kusimama ukiwa umetengeneza mambo yako yote. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.